Ni wasaa mzuri, wasaa mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuhakikisha basi hapo ulipo kwenye Bentv Media unapata kile ambacho unastahili kuweza kukipata. Mimi naitwa Ben Talented, mchambuzi wako ambaye kila siku kila wakati na hakikisha hapo ulipo basi bando lako unalitendea haki kabisa kwa kukuletea updates mbalimbali kupitia sehemu mbalimbali. Pia jana katika mashindano ya FA CRDB kulichezeka mchezo Simba dhidi ya Dodoma. Simba waliweza kuibuka na ushindi mnono kabisa, pengine miongoni mwa furaha na ushindi mzito zaidi kuwahi kutokea kwa siku za hivi karibuni, basi ni mechi ya jana dhidi ya Dodoma sana. Sasa leo mimi nikasema hapana, katika picha picha zangu nikafuatilia kabisa, nikasema mwanafamilia wa Bentv Media ana haki kabisa kuweza kupata updates mbalimbali kwa siku ya leo. So leo tutakuwa na story mbili. Story ya kwanza ni kuhusiana na Dr. Mo Mohamed. Huyu ni influencer, mwanachama, shabiki wa Simba Sports Club. Lakini pia story nyingine ya pili tutakuwa na story ya chuma cha Mjerumani AMBOKILE inasadikika kwamba hawako sawa na msemaji Ahmed Ally. Kama uliweza kupata nafasi ya kuona clip mbalimbali akiweza kumzungumzia Ahmed Ally, basi kwa mujibu wake utaenda kufahamu hapo, kwa sababu amefanya mahojiano na chombo kimoja cha habari, ameeleza namna ambavyo bifu lake au tofauti wake yeye pamoja na msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Haya yote utaenda kuyapata hapa hapa kupitia Bentv Media. Kikubwa tu usisahau kusubscribe kuwa mwanafamilia wetu kindakindaki kabisa kwa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. Sasa tusipoteze muda, tusipoteze wakati kabisa. Wakati unaendelea kusherekea au kufurahia ushindi wa Simba Sports Club, kwa wewe mwana Msimbazi, shabiki, mwanachama na mpenzi kindakindaki wa Simba Sports Club, huku wana Yanga pia wao wakiwa na furaha yao, kwa sababu wao tayari kabisa wameshaweza kufuzu mwanzoni kabisa dhidi ya TMA. Sasa Mohamed Dr. Mo Mohamed Hamisi aliweza kutoka hadharani kwa siku ya leo na kueleza namna ambavyo kuna watu wanajiita mashabiki wa Simba na wanaanza kumchafua jina lake au wanamchafua kile ambacho anachokifanya kwenye club ya Simba Sports Club. Ameeleza hayo leo baada ya kupiga na story mbili tatu, akanitumia video clip na kusema kwamba nataka nionyeshe au niwakataze au niwape onyo kabla sijatoka hadharani na kueleza hiki ambacho baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wanakifanya dhidi yake. Tupate nafasi ya kusikiliza au kumtazama pia Mohamed Hamisi Doctor hiki ambacho amekizungumza baada ya vuta nikuvute au kuna watu ndani ya Simba, mashabiki, influencers, wao kwa wao wanampiga vita Mohamed Dr. Mo.
Bana, habari za wakati huu. Naomba niweke jambo moja clear au niweke sawa jambo moja. Unajua hapa katikati kuna watu wamekuwa wakinishambulia sana kwenye mtandao wa kijamii, wanaongea maneno makali dhidi yangu, wananichafua, na hao watu wanafahamika na wanasimba wenzangu ambao wanajinasibu ni kwa jina la influencer. Kunishambulia mimi kwa lengo la kunidogosha au kunidhalilisha haisaidii chochote, lakini mimi najua mengi maovu na uozo wao mwingi naujua. Sasa nimevumilia, nimechoka. Kuna mmoja aisha kuposti akatuandika mimi na GB takataka hawa. Kuna mmoja anaposti anaongea hiki anaongea hiki, wanajijua hicho kikundi cha watu wanajijua. Sasa ukimya sasa basi, na mimi nataka niamue kuwajibu sasa. Kuna siku nitaongea mambo yanayohusu wao mazito ambayo najua kwa ushahidi, dunia itasimama. Kuna watu watanichukia. Leo mimi nasemwa vibaya, wananiposti wanavyotaka, wanaposti video wanazotaka, wanaongea maneno makali ya kunichafua dhidi yangu mimi, lakini kuna siku nimeandaa nitazungumza rasmi. Kuna watu watanichukia na sitaki mtu yoyote anilaumu baada ya hapo. Nitazungumza. Asante sana.
Sawa, huyu ni Mohamed Hamis Dr. Mo, ambapo amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na namna ambavyo kuna watu wanamfuatilia fulani, wanampakazia ubaya, hawafanyi vile ambavyo kama yeye anavyofanya. So hiyo nimekuwa ni mitazamo mbalimbali. Baadhi ya watu pia tumeweza kuona kwa Mohamed Hamis ameeleza hivyo upande wake na amesema nitakuja na tamko zito sana. Kwa hiyo tusubirie tamko lake zito pale ambapo nahisi sasa atakuja hadharani na kuweza kuongea au kuzungumza kile ambacho baadhi ya watu, mashabiki wenzake, influencer wenzake wa Simba Sports Club ndani yake wanakuwa wanamsema vibaya au wanamsambazia mbovu. Hiyo ni habari ya kwanza kuhusiana na Dr. Mo. Sasa nilikuahidi kabisa kwamba nina story pia kuhusiana na chuma cha Mjerumani AMBOKILE namna ambavyo amejaribu kuweza kueleza sakata lake dhidi ya Ahmed Ally. Huyu ni msemaji wa Simba Sports Club. Tupate nafasi ya kumsikiliza chumba cha Mjerumani hiki ambacho alifanya interview moja na kueleza namna ambavyo sakata hilo dhidi ya Ahmed Ally limetengenezwa au lilikuwepo.
Kuna changamoto kati yako wewe na Ahmed Ally
Hakuna changamoto yoyote, hakuna.
kabisa, kwa sababu ilionekana kama unamshambulia zaidi.
Shida sio kumshambulia, shida ni uhalisia wa jambo. Kwani nikisema afisa habari wa Simba hana mafanikio ni kumshambulia? Unaweza ukanionyesha mafanikio yake?
Nilitazama comments, nilipitia maeneo tofauti tofauti ambayo umeonekana, nikapitia comments, nasema kwa nini tumhukumu msemaji ili hali hayo mafanikio inabidi yaletwe na wachezaji?
Msemaji ndiye anayesema mafanikio ya timu. Kumbuka wewe ni kiongozi.
Sahihi,
Yaani ukisema kwa tumhukumu, mbona wao wanamhukumu wanawadanganya? Kwamba tumechoka na ahadi zako, si ndio wao wanaosemaga? Si ndio Diego?
sahihi.
Ndio wao wanaomsema. Kwa hiyo nikisema mimi ni kosa. Mara kadhaa, mara ngapi amesema tumtake afisa habari ahadi zako za uongo?
Ana Mapinduzi Cup, Mapinduzi kombe la,
Ni kikombe cha wanasimba kujivunia.
ana ngao, walimfunga Yanga kwa penalti,
Mwaka gani?
walimfunga Yanga kwa penalti.
Yaani msimu ambao Miguel Gamondi anakuja. Ilikuwa ni mechi ya kwanza ya kocha Miguel Gamondi master. Kwa hiyo ukiyasema wewe, ukimsema afisa habari wako wewe ni sahihi.
Sahihi.
Ila nikisema mimi ni kosa na upaso, hapana. Si ndio? Mimi nimezungumza leo uhalisia. Mimi ndio utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea. Na lazima watu wajue sometimes kuna muda unapokuwa na wanahabari kuna ile emotion ambayo inakuwa inakuja kulingana na maswali.
Sahihi,
Unaelewa vizuri? Kwa mtu ambaye amesomea journalism ataelewa.
sahihi,
Uwezo ukazungumza tempo ambayo umeanza nayo mwanzo itakuwa ni ile ile.
sahihi.
Ni vitu vile tofauti.
Pale ulikuwa umeshawaka.
Mbali na kuwaka, mimi sikumwataki personal. Unaelewa vizuri? Kulikuwa kuna swali mtu kakata kipande kaamua kupeleka. Lakini swali alikuanzia pale.
Inaonekana mbona sio makosa ya msemaji sasa hayo mafanikio
Na mimi nawauliza kwa nini akiwaahidi msimu mnachukua vibingwa ubingwa mnachukua? Yaani kwa nini akiwaahidi mwaka huu mnachukua ubingwa hamjachukua mna mind? Mara ngapi katika uwanja wa Mkapa umemsema msemaji wao? Sawa?
ya
Mara kadhaa wamesema na wewe uondoke. Sio hao wana Simba.
hasira.
Sasa kwa mimi nikisema kwamba afisa habari hana mafanikio ni kosa, nimemwendea personal. Kwani ana mafanikio gani? Tuzungumze Simba miaka 4 na mafanikio gani?
Okay, mafanikio sasa ya msemaji tuyazungumzie yale ya dakika 90 uwanjani na msimu mzima au kwenye eneo lake.
Mafanikio ya afisa habari, cha kwanza ni kubeba vikombe kama Ally Kamwe. Anapaswa kujifunza kwa Ally Kamwe. Mwenzake anabebaje makombe, inakuwaje? Je, ni timu bora au inakuwaje?
Ahmed Ally,
Yes, kazi ndio mafanikio na Ally Kamwe. Huo ndio ukweli. Kwani nikikuuliza katika misimu minne, kila mmoja ile kwenye kabati lake, Ally Kamwe na Ahmed Ally. Naomba leteni makombe yenu miaka 4 hapa. Ahmed Ally anaweza akakuletea nini? Na mimi sio kwa ubaya wala sina ugomvi naye.
sawa, labda tuanzie hapo. Ally Kamwe na mchango gani kwenye makombe ya Young Africans?
Kama kiongozi, kumbuka mafanikio ya kwenye timu ya Yesu akaja kama viongozi hawajatengeneza wajibu wake.
Lakini ni kiongozi ambaye nafasi yake ni kuongea zaidi.
Ni mtendakazi wa timu. Hii nchi ndio watu wa ajabu. Kuna majukumu ambayo Ally Kamwe kaenda kuyasema, sasa mbona umeongea jambo hili zito sana, ilibidi aongee rais. Ni uhuni. Yule ni kiongozi wa timu na ndio kazi yake kuisemea timu. Kuna tukio moja lilizungumza la uwanja hapa, si ndio?
Sahihi.
Kutangaza issue ya tenda, mzabuni ambaye amepatikana, watu wakaenda mbali sana, wakasema inakuwaje Ally Kamwe anazungumza swala hili wakati rais ndio alipaswa kuzungumza? Wewe sasa nini maana ya afisa habari wa klabu? Nini maana yake? Mara kadhaa Ahmed Ally mara ngapi kawekwa kando, wanakuja kuzungumza ambao ni viongozi wake wa juu, lakini huwezi kuwapangia. Lakini kwenye hili maana halisi ya afisa habari ni mtu wa taarifa za taasisi. Kwa mpaka anatoa taarifa yeye, maana yake amepata baraka zote. Kuna vitu vya kukosoa na kuna vitu vya kujifunza. Unajua Yanga inawafundisha waandishi wa habari mambo mengi sana.
Naam, kuna vitu vya kukosoa na kuna vitu vya kujifunza. Huyu ni Chuma cha Mjerumani Ambokile kutokea pale EFM ameeleza kwa upande wake namna ambavyo jinsi bifu lao lilivyokuwa Ahmed Ally dhidi ya Chuma cha Mjerumani. Sasa nikukumbushe kidogo. Unakumbuka ile dabi kumradhi, unakumbuka ile dabi ambayo dabi ya mwisho kucheza ambapo Yanga Simba ilinyima goli lao dhidi ya Selemani Mwalimu na baadhi ya hukumu zikatolewa pale na kamati ya saa 72. Ahmed Ally kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti pia picha ya Chuma cha Mjerumani Ambokile siku moja kabla ya mechi kuchezeka kwa dabi, na Ambokile alitoa maoni yake kama mchambuzi kuelekea kwenye hiyo dabi ni kutokana na trending ya matokeo yaliyopatikana katika mechi sita za nyuma ambapo Yanga aliibuka kinara dhidi ya Simba Sports Club. Sasa Chuma cha Mjerumani Ambokile alitoa maoni yake kutokana na trending ya matokeo ya Yanga, kwa hiyo alimpa nafasi kubwa sana Yanga, lakini aliongea kisoka pia. Kwa hiyo baada ya hapo matokeo kuweza kumalizika, Simba dhidi ya Yanga na mpira tuliweza kuona baadhi ya watu kama wameweza kutazama. So Ahmed Ally akachapisha lile chapisho lake kwenye ukurasa wake wa Instagram. So akaandika maneno mengi sana sana sana, hasa neno ambalo pengine Chuma cha Mjerumani hakupendezwa nalo ni pale ambapo waliposema kwa nini ofisi au kampuni inamwajiri mtu kama huyu. Nafikiri tokea hapo Chuma cha Mjerumani hakufurahishwa kabisa na ile kauli ya Ahmed Ally. So tokea hapo maneno yamekuwa ni mengi, mvutano umekuwa ni mengi sana kati ya Ahmed Ally dhidi ya Chuma cha Mjerumani, na mpaka hivi leo ambavyo hii interview imefanyika, ameeleza kile kitu ambacho pengine kimesababishwa. Kuna baadhi au kuna moja ya interview ambayo kuna clip iliweza kukatwa ni kama vile anamuongelea Ahmed Ally. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mwendelezo tu katika upande mzima wa soka kuwekana sawa, lakini yote ya yote burudani ya mpira, sisi kama wanasoka tunapaswa kuweza kufanya vitu vyote vikae sawa na vikae ikiwa na amani kabisa. Na wanasema mafanikio ya timu au mtu ni kubeba medali na vikombe. Ahmed Ally nafikiri anatamani sana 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 kuweza kunyanyua kwapa kwa msimu huu 2025 2026 kombe la NBC kwa msimu huu. So yote ya yote tupate nafasi pengine ya kushuhudia hayo, kuandika historia kwa Ahmed Ally, maana Yanga nao wanataka kombe la NBC mara 5 mfululizo. Kwa hiyo ni hayo tu kwa siku ya leo, nilikuletea story ya Dr. Mo pamoja na Chuma cha Mjerumani Ambokile kuhusu yeye pamoja na Ahmed Ally. Usisahau kusubscribe kwa mwanafamilia wetu, kwa sababu wewe na sisi ni damdam.